Vyombo kabatini vinaweza kugongana kwa sababu mbalimbali. Unaweza ukatokea mtikisiko, vyombo vikagongana. Panya anaweza akapita au chura, vyombo vikagongana. Kadhalika ndani ya ndoa unaweza kutokea mtikisiko, shetani akapita, baba na mama wakagombana. Kama hili likitokea, usiende kwanza kwa balozi, mwenyekiti wa serikali ya kijiji, diwani au mbunge kutafuta msaada. Mwite Yesu kwanza ndani ya nyumba yako, nawe utabarikiwa.
Vyombo vikiwa ndani kabatini, havikosi vikagongana. Mkitofautiana nyumbani, mwiteni Yesu msuluhishi. Vyombo vikiwa ndani kabatini, havikosi vikagongana. Mkitofautiana nyumbani, mwiteni Yesu msuluhishi. Kumbukeni ahadi yenu mnayoitoa leo. Bwana harusi na bi harusi, nasi tumo shahidi. Maishani kamwe msiachane, mdumu katika pendo. Mibaraka ya Bwana itamwagwa ndani ya nyumba yenu. Vyombo vikiwa ndani kabatini, havikosi vikagongana. Mkitofautiana nyumbani, mwiteni Yesu msuluhishi. Vyombo vikiwa ndani kabatini, havikosi vikagongana. Mkitofautiana nyumbani, mwiteni Yesu msuluhishi. Nyumba yenu na iwe mbingu ndogo, naye Mungu awe nanyi. Wageni wanapowasalimia, watoke na mibaraka. Daima mumutangaze Mwokozi ndani ya ndoa yenu. Mdumu kuwa waaminifu hata mwisho wa dahari. Vyombo vikiwa ndani kabatini, havikosi vikagongana. Mkitofautiana nyumbani, mwiteni Yesu msuluhishi. Vyombo vikiwa ndani kabatini, havikosi vikagongana. Mkitofautiana nyumbani, mwiteni Yesu msuluhishi. Mwiteni Yesu